Mambo mengine yaliyofanyika ni pamoja na kuendelea kuimarisha miundombinu, kuongeza kwa ukusanyaji wa mapato ambapo umeongezeka kwa 10%, kuendelea kugharamia miradi ya kimkakati ikiwepo reli ya SGR pamoja na utengenezaji wa vichwa 17 vya umeme ambapo tayari vichwa vya treni vya umeme 4 vimepokelewa na kuanza majaribio, pamoja na utekelezaji wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ambao majaribio yake tayari yameshafanywa na tayari uwezo wa kuzalisha takriban megawati 235 zaidi kwenye gridi ya taifa umeanza Februari 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, shabaha na misingi ya uchumi jumla kwa mwaka 2024 itakuwa kama ifuatavyo: kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa na kufikia 5.4% kwa mwaka 2024 kutoka matarajio ya ukuaji wa 5.2% kwa mwaka 2023. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja na ndani ya wastani wa kati ya 3% hadi 5% kwa muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia 15.7% ya pato la taifa kwa mwaka 2024-2025 ikilinganishwa na matarajio ya 15.3% kwa mwaka 2023-2024. Mapato ya kodi kufikia 12.8% ya pato la taifa kwa mwaka 2024-2025 kutoka matarajio ya 12.5%. Nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada kuwa ndani ya 2.9% ya pato la taifa kwa mwaka 2024-2025. Kuwa na akiba ya fedha za kigeni za kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kiasi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mapendekezo ya mfumo na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2024-2025 yameandaliwa kwa kuzingatia misingi ya uchumi jumla kama ifuatavyo, pamoja na mpango wa serikali kama ambavyo umetoka kuwasilishwa. Baadhi ya maeneo hayo ikiwa ni kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji pamoja na biashara na kuboresha miundombinu wezeshi, yani ya barabara, reli, nishati pamoja na maji, na kuimarisha misingi ya usimamizi wa sera za ushirikishwaji wa wazawa, yani local content pamoja na local participation kwenye miradi inayogharamiwa na serikali ili kuepusha fedha za walipa kodi wa Tanzania kupita na kwenda katika maeneo mengine. Kuendelea kuhimili athari za majanga ya asili na yasiyo ya asili ikiwemo ukame, vita, magonjwa ya mlipuko pamoja na mafuriko. Kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya fedha na bidhaa. Kuendelea kuimarika kwa upatikanaji wa usalama wa chakula nchini na uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu ndani ya nchi pamoja na nchi jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya kipaumbele kwa mwaka 2024 itakuwa kama ambavyo imetolewa na kaka yangu waziri wa mipango na uwekezaji ambayo amebainisha maeneo ya vipaumbele. Lakini katika nyongeza, serikali pia itatoa kipaumbele katika kugharamia miradi na programu za maendeleo hasa zinazoruhusu usajili wa miradi mipya. Mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa yameshatoa maeneo ya kipaumbele na maeneo mengine ya kipaumbele ambayo tumeyajumuisha ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025 pamoja na ujenzi na ukarabati wa viwanja kwa ajili ya mpira miguu ya kimataifa ya Afrika, yani AFCON kwa mwaka 2027 na huduma za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyojua nchi yetu atakuwa mwenyeji wa CHAN pamoja na AFCON kwa mwaka 2027. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mfumo na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2024-2025, upande wa mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapendekeza bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 49,345.7, bilioni za Kitanzania 3,045.7 kwa mwaka 2024/2025, sawa na ongezeko la asilimia 11.2 ikilinganishwa na bajeti ya 2023/2024. Na katika fedha hizo shilingi bilioni 1044,388.1 ambazo zilikuwa za mwaka 2023/2024, asilimia 11.2 ndio ongezeko la mapendekezo tunayoyaleta. Kati ya mapendekezo hayo, mapato yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania yanakadiriwa kuwa shilingi bilioni 29,858.4 na mapato yasiyo ya kikodi yanayokusanywa na wizara, taasisi pamoja na idara zinazojitegemea inategemewa kuwa bilioni 3,408.1 na mapato ya mamlaka za serikali za mitaa ni shilingi bilioni 1,344.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, makadirio ya mapato ya mwaka 2024/2025 yamezingatia vigezo mbalimbali ikiwemo mwenendo halisi wa ukusanyaji wa mapato, mwenendo wa viashiria vya uchumi jumla, jitihada zinazoendelea zinazochukuliwa na serikali katika kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Aidha, sehemu kubwa ya bajeti ya asilimia 70.1 itagharamiwa na mapato ya ndani ambayo yanatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 10 kwa mwaka 2024/2025. Hivyo serikali itaendelea kuweka msukumo na kuimarisha zaidi jitihada za ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuwa ndicho chanzo chenye uhakika na kisicho na masharti hasi katika kugharamia bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona tuongeze wigo kwa sababu tumeona kama kuna utaratibu wa ukadiriaji wa malengo ambao ni mdogo, ambao unatoa fursa zaidi ya wakusanyaji kusema tumevuka malengo kwa asilimia 120.